Basi nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao tumekuwa pamoja tangu siku ile ya Jumatatu mpaka leo siku ya Ijumaa, tukiwa na mfungo mbele za Bwana, lakini kutafakari maneno yake kwa njia ya semina. Na leo tunapomalizia sehemu yetu ya mwisho, utakumbuka kwamba kichwa cha semina kinasema ifahamu dhambi na namna inavyofanya kazi. Ifahamu dhambi na namna inavyofanya kazi. Tulikuwa tumesimamia kwenye yale maandiko kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7 na kitabu kile cha Warumi sura ya 3 mstari ule wa 23. Sasa jana tulisema kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, kitu cha kwanza ambacho dhambi ilifanya ni kutengeneza uadui kati yetu sisi na Mungu. Nilikusomea vifungu ambavyo vilikuwa vinasema kwamba tulikuwa adui katika nia zetu. Katika nia zetu. Dhambi ilipokuja tu ikatutengenezea uadui kati ya sisi na Mungu. Maana yake dhambi ilitunyima kufanya kitu chema au kuyafanya mapenzi ya Mungu au kufanya mambo yaliyo wajibu wetu kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo ikatutengenezea uadui na Mungu. Maana yake kutenda mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu, mambo ambayo Mungu hayapendi. Hicho ndicho kitu ambacho dhambi ilifanya. Kwa sababu kazi ya uadui ni kukufanya ufanye kitu ambacho kinyume na Mungu. Ndiyo kazi ya uadui. Sasa ikabidi Mungu amtume Yesu Kristo ili aje kuondoa uadui. Na Biblia iko wazi kabisa. Inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha sisi na nafsi yake. Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Maana yake alikuwa anaondoa uadui kati yetu sisi na yeye. Ili kushughulikia uadui ilikuwa lazima ashughulikie dhambi. Ndio maana Yesu alipokuja akabeba dhambi, akaanza kudili na uadui ili sisi tupatane na Mungu, ili sisi nia zetu ziweze kuwa kutenda mapenzi ya Mungu. Tukiona uchawi tunakataa, tukiona ulevi tunakataa, tukiona uzinzi tunakataa, kwa sababu tumepatanishwa na Mungu, uadui umeondoka. Sasa shetani anapoweka uadui, anataka wewe usione ule uadui, bali umuone yule aliyebebeshwa huo uadui. Ndio lengo la shetani. Ameingiza dhambi alafu akaweka uadui. Kwa nini ameweka uadui? Lengo lake wewe umuone yule aliyebeba uadui kwamba ndiyo adui. Sijui kama tuko pamoja. Maana yake ni hii. Shetani alipoleta dhambi alitengeneza uadui kati yetu sisi na Mungu. Maana yake alikuwa anataka Mungu atuone sisi kwamba ni maadui. Akituona sisi ni maadui, manake hasira yake itakuja moja kwa moja kutupiga sisi. Bwana Yesu asifiwe. Labda niiweke namna hii.
Mimi na wewe tukigombana, dhambi imeingia, alafu ile dhambi ikaleta uadui. Lengo la shetani ni kwamba wewe unione mimi adui na mimi nikuone wewe adui. Wewe umuone mke wako adui na mke wako akuone wewe adui. Kwa hiyo kitakachotokea, mashambulizi yatakuwa baina yenu wawili. Kwa hiyo mtatukanana, mtapigana, mtauana, ule uadui unakuwa umetimiza lengo. Lakini Mungu alijua. Alipokuja yeye akawa anatazama uadui, lakini hamtazami aliyebeba uadui. Ndio maana anasema kwamba Yesu alipokuja akaishughulikia dhambi, akaondoa na ule uadui, ili sisi tuliokuwa chombo cha uadui tubaki salama, tupatane na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiki ndicho ambacho tunatakiwa sisi tukibebe, kwamba dhambi inapokuja kati yangu mimi na mke wangu, kitu inacholeta ni uadui. Kwa hiyo mimi ninachopaswa kuona, napaswa kuona ule uadui kuliko chombo kilichobeba uadui. Nikiuona uadui, nitaanza kushughulika na ule uadui, lakini mke wangu atabaki salama. Nitashughulika na ule uadui, lakini mume wako atabaki salama, kwa sababu unajua mume wako ni chombo tu kilichobeba uadui, lakini yeye sio adui yako. Mkeo ni chombo tu kilichobebeshwa uadui, lakini kimsingi yeye sio adui yako. Na Mungu alitambua hilo kwamba sisi ni chombo kilichobebeshwa uadui, lakini sisi sio adui na Mungu. Kwa hiyo alipokuja, alikuja akashughulikia uadui na sio aliyobebeshwa uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Yesu anasema wapendeni adui zenu. Hasemi kwamba pendeni ule uadui. Iko tofauti ya uadui na mtu aliyebebeshwa uadui. Kwa nini amebebeshwa uadui? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapokuja inaleta uadui. Kwa hiyo mtu anabebeshwa uadui japo yeye mwenyewe sio adui. Kwa hiyo Yesu anasema wapendeni adui zenu. Manake hata mume wako angefanya nini, unatakiwa ndio anaonekana kama adui kwa sababu ya uadui aliyoubeba, kwa sababu ya dhambi. Anasema mpende, kwa sababu kimsingi yeye sio adui. Uadui aliyoubeba ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo shughulikia uadui ili iko chombo kilichobeba uadui kibaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukimpenda adui utajitahidi kushughulika na ule uadui ulio ndani yake, ili yule aliyebeba uadui abaki kuwa salama. Kama Mungu angeamua kushughulika na chombo kilichobeba uadui, sisi leo tusingekuwepo. Angepiga kila kitu, kwa sababu nia zetu zilikuwa zimebeba uadui, chuki dhidi ya Mungu. Lakini yeye alijua target yake ni kuondoa uadui ili sisi tuweze kupatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kitu rahisi kutofautisha uadui na mtu aliyobeba uadui. Ni ngumu sana. Na ndio maana inatushinda leo hii, inatushinda. Inatushinda. Hujawahi kusikia walokole wanasema nimeua leo wachawi, kwa nimeua wachawi. Unamuua mchawi wa nini? Unamuua mchawi wa nini? Anasema uua huyo mchawi asiishi kabisa, asiishi. Wa nini? Yeye ni mtu mzuri tu, isipokuwa kuna uadui amewekewa kule ndani kwa sababu ya dhambi. Shughulika na ule uadui ili yeye abaki kupatanishwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukimwangalia Yusufu ndugu zake walibebeshwa uadui, Lakini yeye alishughulika na ule uadui na sio chombo kilichobeba uadui. Kwa hiyo akafika mahali akadili na ule uadui mpaka ulipoondoka akapatana na ndugu zake kwa machozi. Anawaangalia namna hii, Yusufu analia, anashindwa kujizuia, analia, analia. Nini? Kwa sababu ya uadui waliokuwa wamebeba ndugu zake. Sema hawa ni ndugu zangu hawa, damu moja, huyu ni mme wangu huyu, lakini amebebeshwa uadui wa kunichukia mimi kama mkewe, haelewi. Huyu ni mke wangu huyu, lakini dhambi mmembebesha uadui, haelewi. Analia kwa uchungu, analia kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19. Mstari wa 18 na wa 19 anasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Hilo neno lishike sana. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Angalia mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. I like it. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Leo hii watu waliookoka wamekuwa na neno lenye kuimarisha chuki na uadui zaidi kuliko neno la upatanisho. Mungu amesema hapa, ametupa neno la upatanisho, ametupa huduma ya upatanisho. Maana yake kazi yetu ni kuwapatanisha watu na Mungu aliye hai. Maana yake tudili na ule uadui ambao unawafanya wawe maadui na Mungu. Tudili na ule uadui ili uadui uondoke kwa damu ile ya msalaba Yesu Kristo, mtu apatane na Mungu, ikiwa ni mchawi, ikiwa ni muongo, ikiwa ni mwizi, ikiwa tumpatanishe na Mungu. Lakini kama nilivyokuambia, leo watu waliookoka, akisikia mtu ni mchawi, anaomba maombi ya kumuua na kumteketeza asionekane kabisa, asionekane kabisa. Hiyo sio roho ya Mungu. Sisi tumepewa roho ya upatanisho, ya kuondoa ule uadui ulioko ndani, lakini sio kumuua mtu. Tunasikilizana watoto? Sikilizeni neno. Sio kumuua mtu. Nenda kaangalie leo hii mchungaji na mzee wa kanisa wametofautiana, kuna uadui pale. Anakuja mtu mwingine, badala ya kuweka neno la upatanisho ili hawa watu wapatane, anaweka neno la kuimarisha uadui. Anaweka neno la kukuza uadui ndani ya kanisa. Mtu kaka yake ameoa, wote wameokoka, kaka mtu na mkeo wamegombana. Anakuja wifi mtu, dada mtu ambaye ndio wifi anakuja, badala ya kuweka neno la upatanisho, la kuwapatanisha, la kuwafanya wapatane, la kuondoa uadui, yeye anaweka neno ambalo linakuza uadui. Yeye anaweka neno ambalo linaimarisha uadui. Sasa hii ndio kazi tuliyoachiwa na Kristo kweli? Hii ndio kazi tuliyoachiwa na Kristo kweli? Tunaona hayo yakifanyika makanisani. Badala ya kuweka neno la upatanisho, neno huduma ya upatanisho, tunakuwa na huduma ya kutenganisha watu. Tunakuwa na huduma ya kuimarisha chuki na uadui katikati ya watu.
Kukoleza moto, uadui uendelee kupanuka namna. Unashangaa, hawa ni watu waliookoka kweli? Hawa ni watu waliookoka kweli? Hawa ni watu wanaomjua Mungu kweli? Mbona hawajui dhambi inavyotenda kazi? Wanaenda kupanua uadui, wanaenda kuongeza uadui. Neno la upatanisho liko wapi? Tunashindwa kuwapatanisha watu na Kristo kwa sababu tumefeli. Tumefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 na mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Warumi sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 18 anasema namna hii: Kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema sipati au sitendi. Tuliona kwamba katika kila jema unalotaka kutenda, dhambi kama mfumo inakuletea jambo baya karibu na wewe ili usitende lile lililo jema. Mfumo wa dhambi. Ndiyo maana kile kitu chema anachoweza kufanya mtu ambaye hajamwamini Kristo, kitu chema kabisa kwake yeye ni dhambi. Mtu ambaye hajaokoka, kitu chema kwake yeye ni dhambi. Ndiyo maana haoni shida akikuchukia wewe, kwa sababu kwake hicho ndio kitu chema. Haoni shida akichukua mume wako au mke wako, kwake yeye ndio kitu chema. Haoni tatizo. Haoni shida akikudhulumu pesa yako au mali yako, haoni shida, kwa sababu kwake yeye hicho ndio kitu chema anachoweza kukifanya. Na kile kitu kibaya kabisa ambacho Mkristo aliyemwamini Kristo anaweza kukifanya ni dhambi. Kitu kibaya kabisa ni dhambi. Kwa hiyo kwa mtu asiyeokoka dhambi ni kitu chema. Kwa mtu aliyeokoka dhambi ndiyo kitu kibaya ambacho anaweza kufanya. Sasa Mkristo anapoamua kutenda jema, anakutana na baya lingine, baya limemzonga. Baya limemzonga. Kaini anaambiwa ukitenda vyema utapata kibali, lakini wakati huo huo baya liko linamzuia asione jema la kutenda. Unataka kumpenda mkeo na chuki wakati huo huo inakuja. Unataka kumheshimu mkeo na roho ya kumsaliti wakati huo huo inakusukasuka. Ndiyo maana Mungu ikabidi aitoe sheria nje, aipeleke katika mfumo wa ndani. Anasema kwenye Yeremia 31:33 kwamba ataiandika sheria yake ndani ya mioyo, ataiweka ndani. Na ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 anasema Yesu hakuja kuiondoa Torati, lakini alikuja kuitimiza kwa niaba yetu. Na ndiyo maana sasa Anaiingiza ndani kwa imani. Unapompokea Yesu kwa imani, yani unapokea mfumo mwingine tofauti na mfumo wa dhambi, kwa sababu yeye alishinda Torati. Kwa hiyo unapomwamini yeye, ndani yako kunajengeka mfumo mpya wa kukabiliana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo mtu aliyemwamini Yesu anatakiwa atawaliwe na mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima inatakiwa ikutawale fikra zako, inatakiwa ikutawale akili yako, itawale viungo vyako, itawale kila mahali. Na ndio maana anasema namna hii kwenye Warumi sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 24 mpaka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Warumi sura ya 7 mstari wa 24 mpaka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Biblia inasema namna hii. Paulo anasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Warumi 7:24 mpaka sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mstari wa 25 anasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Haleluya. Baada ya kukosa matumaini na kuona jinsi ambavyo mfumo wa dhambi umemwelemea, lakini anakuja anapata matumaini, anasema namshukuru Mungu katika Yesu Kristo. Namshukuru Mungu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu natumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Angalia sura ya 8 sasa, hapa ndo napenda. Anaendelea sura ya 8. Anasema sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Angalia hiyo. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Manake mfumo wa sheria ya dhambi na mauti unatoweshwa, unawekwa mfumo wa sheria ya Roho wa uzima unaooperate kwa neema ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Alikuwa anaua mfumo wa sheria ya dhambi pale msalabani. Mstari wa 4 anasema, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Ili maagizo ya Torati ambayo tulishindwa kuyafuata by then, sasa kwa sababu ya mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ambayo tunaipata kwa kumwamini Kristo. Angalia mstari wa 5. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Mfumo wa sheria ya Roho wa uzima unabadilisha mpaka namna yako ya kufikiri. Mfumo wa sheria ya dhambi na mauti na wenyewe huo unakutengeneza kwenye fikra, Utawaza kuibia mtu, utawaza kupiga mtu, utawaza sijui ngono, utawaza nini. Lakini sheria ya Roho wa uzima na yenyewe inakutengenezea namna ya kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Mstari wa 7, Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake, maana hana mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Napenda mambo haya. Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu, anayekaa ndani yenu. Angalia mstari wa 12. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Maana yake ni swala la mfumo. Sheria ya Roho wa uzima inafisha sheria ya dhambi na mauti, tutaishi. Lakini kama sheria ya dhambi na mauti itafanya kazi ndani yetu, sisi tunataka kufa, manake tutakuwa tunafuata mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 namalizia, kwa kuwa wote wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, anasema hivi, nisikilize kwa makini. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Yaani maana yake dhambi sio staili ya maisha kwake. Yaani dhambi inakuja kama accident, lakini sio staili ya maisha. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu, angalia neno linalofuata, uzao. Uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hilo watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyependa ndugu, wala yeye asiyependa ndugu yake. Sasa lile neno uzao, yani linakaa badala ya mfumo, kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu mfumo umebadilishwa. Anasema uzao wa Mungu. Sehemu nyingine anasema uzao, sehemu nyingine anasema mzao, inatumika interchangeably, lakini maana ni ile ile tu kwamba uzao wa Mungu umeingia ndani yetu. Kwa hiyo mfumo umebadilika, mfumo wa Roho wa uzima umeingia ndani yetu. Mfumo wa kimungu umeingia ndani yetu. Kwa hiyo anasema katika hilo wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Yaani tofauti yetu iko kwenye mifumo. Iko kwenye mifumo inayotutawala. Anasema anayetenda dhambi au yule ambaye anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki amejaa chuki, husuda, fitina, maana yake anaoperate katika mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Lakini mtu anayetenda haki na kuonyesha upendo na kila kitu, huyo anaoperate katika mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Na hapo ndipo penye tofauti tulionayo, mifumo inayotutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo inayotutawala. Unapozaliwa na Mungu, mfumo unabadilishwa ndani. Unawekewa mfumo Wa sheria ya Roho wa uzima, namna yako ya kufikiri, na huo mfumo unakwenda mpaka kwenye viungo vyako. Ndio maana kiungo kikitaka kupiga mtu, nasema hapana, sheria ya Roho wa uzima inakukataza. Lakini kama unatawaliwa na sheria ya dhambi na mauti, utanyosha, utapiga ngumi mkeo. Lakini kama unatawaliwa na sheria ya Roho wa uzima, utasema hapana, hiki kiungo kilishakombolewa. Hii sio silaha tena kwa ajili ya dhambi. Hapana. Hii inatumika kwa ajili ya kuombea wagonjwa, ni silaha ya Roho Mtakatifu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Mathayo 14, 12:34 anasema hivi, enyi wazao wa nyoka. Yesu, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maanake Yesu anazungumzia mfumo. Hamwezi mkanena mema wakati ndani yenu kuna mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Ninyi ni wabaya. Anawaambia wazao wa nyoka. Maana yake mfumo mlionao ndani yenu ni wa nyoka, ni mfumo wa uovu, yani ni kizazi cha nyoka. Kule tulisoma anasema kwamba uzao wa Mungu unakaa ndani yenu, uzao wa Mungu unakaa ndani yenu. Hapa anawaita hawa ni uzao wa nyoka, ni mifumo miwili tofauti. Ukiwa na uzao wa nyoka, wewe hutatamani kutenda haki, utakuwa ni mtu wa kudhulumu wengine, utakuwa ni mtu wa chuki, utakuwa ni mtu wa mambo ya giza, lakini huenda uko kanisani na huenda una cheo kanisani, lakini mfumo unaokutawala si mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Anawaambia enyi wazao wa nyoka, manake mfumo mlionao ni tofauti. Ndio maana hata kwenye Tito sura ya kwanza ile mstari wa 15 anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio waovu, wanajisi, wabaya. Anasema hakuna kilicho safi. Maana yake nini? Ni mfumo. Anasema hakuna jambo safi kwa watu wanaotawaliwa na mfumo wa dhambi na mauti. Hakuna kilicho safi, hakuna. Nia imekuwa polluted, mawazo polluted, kila kitu, viungo polluted, hakuna kitu kisafi kwa walio waovu. Na ndio maana ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari ule wa 28 na wa 29, anasema mstari wa 28 na 29 anasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Angalia mstari unaofuata. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Maanake nawaambia kama sisi tumeshabadilishiwa mfumo, sisi ni uzao wa kimungu, tumebadilishiwa mfumo, tunawezaje kudhani kwamba Mungu ni vitu vilivyotengenezwa tengenezwa? Nasema hapana. Watakaoweza kufikiri namna hiyo ni wale ambao wanatawaliwa na mfumo wa sheria ya dhambi na mauti, lakini sio sisi ambao uzao wa Mungu unakaa ndani yetu. Hatutakiwi tuwaze namna hiyo. Maana yake mfumo wa kimungu ndani yako unakubadilishia hata system ya kuwaza. Ndio maana nasema tulitafakari neno lake usiku na mchana. Kwa nini? Kubadilisha system. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa unarudi pale kwenye Yohana sura ya 8. I like it. Yohana sura ya 8. Anzia mstari ule wa 33 mpaka wa 37 pale. Anasema hivi. Anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi Yuko chini ya mfumo wa dhambi na mauti. Mstari wa 35, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Maana yake hamna mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ukikaa ndani yenu. Kwa hiyo hamna namna mnavyoweza kunipenda, hamna namna mnavyoweza kutenda jema, kwa sababu swala ni mfumo. Mfumo ndio unawasukuma ninyi kutenda hayo. Huo mfumo ni mfumo wa kisheria, na sifa moja ya sheria ni kutawala. Sheria inakulazimisha wewe ufanye kile kitu ambacho sheria inataka. Na ndio maana nilikwambia juzi, walipotaka tulipe tozo kwenye Luku, kwenye M-Pesa, walienda kutengeneza sheria ili watutawale, ili ile sheria itulazimishe kutekeleza. Na ilipowekwa tu hakuna mtu alikwepa, walitutawala, walichukua tozo. Kwa sababu nini? Sheria ilitutawala. Walipotaka tusilipe tozo, walienda kutoa sheria. Ndio maana M-Pesa ikarudi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo anawaambia hawa kwamba haiwezekani kunipenda mimi kwa sababu hamna neno langu ndani yenu. Manake hamna mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ikikaa ndani yenu. Kwa hiyo hata mngefanya nini haiwezekani. Ndiyo maana mtu ambaye hajamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaweza akafanya mambo mazuri hapa na pale, lakini anakuwa bado yuko kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo hatakuwa na ujasiri wa kufanya yote ambayo Mungu anataka afanye, haiwezekani. Ndiyo maana ukiangalia sasa mstari ule wa 40 mpaka wa 44 anasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahim hakufanya hivyo. Ibrahim hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Hawaelewi kabisa, hawaelewi. Mstari wa 42, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu. I like it. Kama Mungu angekuwa baba yenu, kama mngekuwa na mfumo wa kimungu ndani yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Anatoa black and white. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Anawaambia system mlionayo ni ya baba yenu ambaye ni shetani. Kwa hiyo haiwezekani kama mko chini ya system ya kishetani kufanya mapenzi yangu mimi, haiwezekani. Kwa sababu system ya kishetani inatengeneza uadui na mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa mstari wa 47 anasema, yeye aliye wa Mungu huyashika maneno ya Mungu. Aliye chini ya mfumo wa sheria ya Roho wa uzima anayashika na kuyatenda ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Ninyi hamko chini ya mfumo wa sheria ya Roho wa uzima, bali mko chini ya mfumo, system ya shetani, sheria ya dhambi na mauti. Sasa Yesu alichokuwa anataka hawa mabwana, alikuwa anataka wamuamini yeye kama mzao wa Ibrahim. Wamuamini yeye kama mzao wa Ibrahim, kwa sababu yeye ndiyo mfumo Ibrahim. Yesu ndiyo mfumo Ibrahim.
Yaani ukimpokea Yesu utafanya yale ambayo Ibrahim alikuwa anayafanya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiyo mfumo Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani kwa sababu ya ahadi ambayo iko kwenye mzao wake ambaye ni Yesu Kristo. Aliipokea kwa imani. Kwa hiyo na uzao wa Ibrahim unatakiwa umpokee Yesu kwa imani kama mzao, ili wapokee hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wagalatia. Fungua katika kitabu Wagalatia. Mambo haya ukielewa ni matamu sana. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Nasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao. Hasemi wazao, na kwa mzao wake. Yaani anasemea Kristo hapo. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kristo. Mstari wa 17, nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangui hata kubatilisha ile ahadi. Ahadi kwa Ibrahim ilitangulia kabla ya Torati. Torati ilikuja baadaye. Kwa hiyo Torati haitangui ile ahadi ya kwamba atarithi hiyo ahadi kupitia huyo mzao. Mstari wa 18, kwa maana urithi ukiwa ni kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya ahadi. Nataka uone, kwa njia ya ahadi. Kwa hiyo watu wote sisi tutapokea mfumo wa sheria ya Roho wa uzima kwa kumwamini Kristo Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo mfumo Ibrahim. Yesu ndiyo mzao wa Ibrahim ambao ukiingia ndani yetu ndio unatupa kutimiza Torati, kwa sababu yeye alitimiza Torati kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapomwamini yeye, ndio mfumo Ibrahim unaingia ndani yetu, ndio mfumo wa sheria ya uzima ya kutekeleza mapenzi ya Mungu unaingia ndani yetu. Ndio maana ukiangalia huo mstari wa 29 sura hiyo hiyo anasema hivi, anasema na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim sawa na warithi sawa sawa na ahadi. Tunarithi nini? Tunarithi mfumo. Huo mfumo ni nani? Huo mfumo ni Kristo, ambao ukiingia ndani yetu ndio unatutengenezea hali ya kumtii Mungu. Sijui kama tuko pamoja. Mfumo lazima ubadilike. Huo mfumo ni Kristo. Tunarithi. Huo mfumo ndio urithi wetu ambao tunaopokea kwa njia ya imani. Ni ahadi ya baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaongea na hao mabwana, manake alikuwa anawaambia nyinyi hamuelewi. Ibrahimu ni baba yenu sawa, lakini kuna urithi ambao baba yenu aliahidiwa. Huo urithi ndio mimi. Mkinipokea mimi, manake mmepokea mfumo wa kuwawezesha kuishi kama baba yenu Ibrahimu anavyoishi. Lakini wao hawakuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa ukija kwenye Waebrania sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 17 anasema hivi, Waebrania sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17 anasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, anamzungumzia Yesu, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Mstari wa 17, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili, napenda hilo neno, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Anafanyaje suluhu?
Anavunja, anaondoa mfumo wa dhambi, anafanya suluhu kwa kuweka mfumo wa sheria ya dhambi, ya sheria ya Roho wa uzima kupitia neema ya Mungu. Ndicho kinachofanyika. Anasema hakutwaa ile hali ya malaika. Alifananishwa na sisi. Alifananishwa na sisi ili aweze kuleta suluhu, aweze kututatulia tatizo la dhambi kutuburuza na kututawala. Anatutatulia vipi? Anatuondolea mfumo huo, anaweka mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Kama anaweka mfumo wa sheria ya Roho wa uzima, kumbuka nimekuambia sheria kazi yake ni kukutawala. Maana yake sheria ya Roho wa uzima ndiyo itakuwa inakutawala. Ndiyo itakuwa inatawala viungo vyako viweze kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu sheria ndiyo inayofanya nini? Inayotawala. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Sasa basi, ninapokwenda eneo la mwisho, mfumo hii, mifumo yote hii, sheria, mfumo wa sheria ya dhambi na mauti ambao ni wa Ibilisi, na mfumo wa sheria ya Roho wa uzima, na mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Yaani wewe leo kama umenielewa neno la Mungu, bahati sana, bahati sana. Shetani anakuchezea sana. Mfumo wa sheria ya Roho wa uzima na mfumo wa sheria ya dhambi na mauti, yote hii inaoperate kwa kutaka viungo vyetu. Mfumo wa sheria ya dhambi na mauti unataka viungo vyetu, lakini mfumo wa sheria ya Roho wa uzima na yenyewe inataka viungo vyetu. Na ndiyo maana sasa kwenye Warumi sura ile ya 6, Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 12. Mstari wa 12 unataka mtu atafsiri kwa vitendo mstari wa 11. Tuko pamoja? Mstari wa 12 unakutaka utafsiri kwa vitendo kupitia mstari wa 11. Mstari wa 12 unasemaje? Mstari wa 12 unasema hivi: basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Therefore do not let sin reign. Dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkatii tamaa. Kwa sababu ikitawala lazima utafanya nini? Lazima itakushurutisha ukatii. Sasa tunafanyaje ili isitawale? Tafsiri yake ni mstari wa 11. Anasema jihesabuni kuwa wafu kwa habari ya dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu ndio mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Kwa hiyo tujihesabu kwamba ni wafu kwa habari ya mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Yaani sheria ya dhambi na mauti ikija inatakiwa itukute tumekufa. Lakini tuko hai, manake viungo vyetu vinatii sheria ya Roho wa uzima ulio katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili dhambi isitawale katika mwili wako, lazima ikija ikukute umekufa, ili isipate nafasi. Angalia hiyo Warumi, angalia hiyo Warumi 6 mstari wa 5 mpaka wa 9 pale. Anasema hivi: kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie dhambi tena.
Tulisulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani ili kubadilisha mfumo, tusiitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa, mstari wa 7, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali. Haimtawali. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Baba. Mfumo ushabadilika. Sheria ya Roho wa uzima inatutaka sasa kama watu tuliofufuliwa pamoja na Kristo tuyafikiri. Anasema mstari wa 2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Tunabadilishiwa mfumo, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, I like it, ndipo ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Angalia mstari wa 5, napenda huu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Anasema vifisheni viungo vyenu. Manake viungo vyetu sasa, mfumo wa utawala umebadilika. Kwa hiyo viungo vyetu havitii tena utawala wa sheria ya dhambi na mauti. Viungo vyetu vinatii utawala wa sheria ya Roho wa uzima. Nakwambia nenda kwenye maombi, nenda kanisani, soma Biblia, usipige mtu, usimwazie mtu vibaya. Ndio viungo vyetu viko hai kwenye mambo hayo. Vimekufa kwenye mambo mengine ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inatafuta nafasi ya kutawala mwili, na ikipata nafasi ya kutawala mwili, basi imetawala viungo vyako. Ndio maana utaondoka mwenyewe kwa miguu yako na kwenda kukitafuta utakachokwenda kukitafuta. Na mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ikikutawala, utaondoka mwenyewe kwa hiari yako, kama ulivyotoka nyumbani ukaja hapa kanisani. Ni sheria gani imetumika? Sheria ya Roho wa uzima ambayo ndiyo imekutawala ikakunyanyua. Ungeweza kusema mimi siendi, nimechoka, lakini ndiyo imekunyanyua moja mbili moja mbili moja mbili mpaka umefika hapa. Ni sheria ya Roho wa uzima. Hicho ndicho Mungu anakitaka. Lakini leo hii ni watu wangapi wanasema wameokoka, lakini wanatawaliwa na sheria ya dhambi na mauti na sio sheria ya Roho wa uzima. Sura ya 6 kitabu cha Warumi mstari wa 13. Usipoelewa hapa ni basi. Anasema wala msiendelee, I like it, kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi. Msiendelee. Kwa nini? Kwa sababu mfumo umebadilika. Maana yake kuna watu wameokoka lakini bado wanaendelea kuvitoa viungo vyao kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi. Silaha, ndugu zangu, ni kitu ambacho kinadhuru. Silaha ni kitu ambacho kinaangamiza. Kwa hiyo watu wameokoka lakini bado wanatoa viungo vyao kuwa silaha. Ndimi zao zinawaangamiza wenzao kanisani. Ndimi zao zinaangamiza wachungaji wao kanisani.
Ndimi zao zinawafarakanisha wenzao kwenye ndoa zao. Wanatumia viungo vyao kama silaha, lakini wameokoka. Sikia neno la Bwana jioni ya leo. Anasema tangu sasa msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi. Usitumie kiungo chako kupiga ndugu yako. Usitumie kiungo chako kudhulumu ndugu yako. Anasema msiendelee kuvitoa kwa sababu mfumo umebadilika, unaowatawala umebadilika. Leo hii ni wachungaji wangapi wanaotumia viungo vyao kama silaha ya dhambi? Tumetengeneza majeruhi wa kutosha kwenye ufalme wa Mungu. Watu wamepewa uchungu, watu wamefanyiwa mambo mabaya ya kutisha na wapendwa wenzao. Kwa sababu gani? Wanavitoa viungo vyao kuwa dhuluma. Mzee wa kanisa katumia viungo vyake kaenda kutembea sijui na mke wa mchungaji, mke wa mchungaji sijui kaenda kutembea na nani, sijui nani. Ni vurugu kwenye kanisa. Kwa sababu gani? Watu wanavitoa viungo vyao kuwa dhuluma. Mchungaji sijui katembea na mke wa nani, ni shida. Kwa sababu gani? Tunashindwa kuelewa hii mifumo. Anasema kwa sababu sasa tunatawaliwa na mfumo wa sheria ya Roho wa uzima, tusiendelee kuvitoa viungo vyetu kuwa dhuluma. Mchungaji anatoka na kiungo chake anakwenda kwa askofu, anakwenda kuweka maneno ya uongo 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 uongo. Mwenzake kesho anafutwa uchungaji. Anafukuzwa kabisa kwenye shamba la Bwana. Hatakiwi kuonekana kabisa. Mzee wa kanisa anatoka hapo ofisini kwa askofu na kiungo kile anakwenda anatumia kama silaha, anatengeneza majeruhi majeruhi. Wachungaji wameumizwa, waumini wameumizwa, tumeumizana kwa sababu tunavitoa viungo vyetu kuwa silaha kwa dhambi. Kwa hiyo mstari huu wa 13 unaturudisha tena kwenye mstari wa 11 na wa 12. Wa 11 na wa 12. Tuvifishe viungo vyetu. Sasa viungo vyako vinapotumika kama silaha kwa dhambi, kama nilivyosema, utatengeneza majeruhi wengi sana nyumbani kwako, ofisini kwako, kazini kwako. Na leo hii tuna majeruhi wengi kwenye ufalme wa Mungu. Mstari ule wa 14 sura ya 6 anasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Oh, Jesus Christ. I like it. Kwa maana dhambi haitawatawala. Haitawatawala kwa sababu hamui chini ya mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Mko chini ya mfumo wa sheria ya Roho wa uzima inayooperate katika neema. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, kukataa tamaa za kidunia, kukataa kusengenya watu, kukataa kuchukia watu. Neema inatufundisha, imefunuliwa tayari. Mfumo wa utawala ndani yetu umebadilishwa. Mfumo wa sheria ya dhambi ile iletayo mauti umewekwa pembeni, umeingizwa madarakani mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ambayo unaoperate kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuvitoa viungo vyetu kuwa silaha za dhambi, bali kuwa silaha za haki kwa ajili ya Yesu Kristo, kuharibu uovu. Sasa mfumo wa dhambi utaendelea tu kuwa mfumo pinzani, kama vile unavyoona kwenye serikali hizi. Serikali yetu sisi hatujapata hii sana. Labda nichukulie kwa mfano kama serikali ya labda Kenya au Zambia huko. Ilikuwepo chama tawala, ndio mfumo unaotawala. Chama pinzani kilipotengeneza mfumo wake, kikaondoa mfumo wa chama tawala, kikaingia chenyewe na mfumo wake. Kwa hiyo chama tawala kikawa kiko nje, lakini kina mfumo wa kupinga tena chama ambacho kiko madarakani. Kwa hiyo mfumo mmoja uko madarakani, mwingine hauko madarakani.
Ule ambao hauko madarakani unapeleka attempts, unapeleka majaribio ya kutikisa huu mfumo ulio madarakani, ili ukiona vipi uondoe wenyewe ufanye nini, ukae madarakani. Sasa mfumo wa sheria ya Roho wa uzima umewekwa madarakani, lakini mfumo wa sheria ya dhambi na mauti bado utataka kufanya nini? Kuleta majaribio. Umeona? Kuleta majaribio ili ikibidi uweze kuondoa mfumo, ukae ule mfumo wenyewe. Kwa hiyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunaimarisha mfumo wa sheria ya Roho wa uzima. Kwa kufanyaje? Kwa kutafakari neno la Mungu, kwa kuomba, kwa kuwa karibu na Mungu wetu, mfumo ule unaimarika. Lakini vinginevyo utakuwa overthrown. Na ukiwa overthrown utamkuta mtu ni Mkristo lakini anatawaliwa na mfumo wa sheria ya dhambi na mauti. Mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ulishaondolewa siku nyingi. Siku nyingi. Au unakuta nusu nusu nusu. Chama kinatawala namna hii, lakini bungeni kule nusu nzima wabunge wa upinzani kwenye nchi zingine. Unaweza ukakuta kwa hiyo mtu yuko nusu mfumo wa Roho wa uzima na nusu kuna mfumo mwingine unao operate kwa. Vijana wana mifumo hiyo sana. Vijana mifumo hiyo sana. Kwamba nitaokoka kwenye baadhi ya maeneo, lakini baadhi ya maeneo huko mimi wokovu haunihusu. Wokovu haunihusu. Sio vijana wote, lakini majority. Nitaokoka kwenye baadhi ya maeneo, huko ndio mfumo fulani ndio utafanya kazi. Kwenye baadhi ya maeneo kuna mfumo huo, kuna mfumo mwingine. Hapana, hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Mfumo ni mmoja tu wa sheria ya Roho wa uzima, ndio ambayo unatakiwa ututawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema haya kwa unyenyekevu mkubwa sana, namshukuru Mungu kwamba leo ni siku ya tano tumemaliza somo letu kwa ushindi mkubwa. Tunamshukuru Mungu atupae kushinda katika Kristo Yesu. Tunashinda nini? Tunashinda nini? Haya ndiyo mambo tunayoshinda, dhambi, sio kitu kingine. Na hatuwezi tukashinda dhambi mpaka tumeielewa dhambi ni kitu gani na namna inavyofanya kazi. Kama hakuna kushinda dhambi, Kristo alikuja bure, alikuja bure. Lakini mpaka alikuja, mpaka akatupatia ushindi, mpaka akatutengenezea mfumo, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo hebu wanangu, tuchukue mambo haya tuyaweke kwenye maisha, tuyaweke kwenye matendo, tuyaweke, tuyaishi. Tusikubali shetani au aondoe mfumo huu ambao Mungu ametuwekea. Mfumo wa sheria ya Roho wa uzima ndio utawale namna yetu ya kufikiri, ndio utawale namna yetu ya kutazama mambo, ndio utawale viungo vyetu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mfumo wa sheria ya uzima ndio uweze kutawala hivyo viungo. Kwa kufanya hivyo, naamini viungo vyetu vitatumika kuwa silaha ya haki kwa ajili ya Kristo na sio silaha ya dhuluma kwa dhambi. Na kanisa la Mungu litapata furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima ni vya kwako e Bwana. Mimi pamoja na wenzangu hawa wote walioko hapa na wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, Facebook, Instagram, Baba, dhambi kwetu limekuwa ni tatizo. Wewe ulijua na unajua hivyo e Bwana. Ndoa zetu zinaharibika kwa sababu ya dhambi. Maisha yetu yanavurugika kwa sababu ya dhambi. Huduma zetu zinaharibika kwa sababu ya dhambi. Dhambi e Bwana ilikuja ikatuwekea uadui kati yetu na wewe. Kwa sababu hiyo dhambi inatengeneza uadui kati yangu mimi na Wakristo, kati yangu mimi na mke wangu, kati ya sisi kwa sisi e Bwana. Lakini ushukuriwe Mungu katika Yesu Kristo, kwa sababu ulikuwa ndani ya Kristo Yesu ukiupatanisha ulimwengu na nafsi yako, Baba wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo ukaweka neno la upatanisho e Bwana. Baba Mtakatifu, tupe neema ya kujipatanisha sisi na wake zetu, Ya kujipatanisha sisi na wale waliotukosea, ya kujipatanisha sisi e Bwana na wewe Mungu kwa mauti ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, tupe ushindi dhidi ya dhambi e Bwana, tupe neema Mungu mtakatifu ya kuimarisha katika Yesu Kristo mfumo wa sheria ya Roho wa uzima katika maisha yetu, ili e Bwana tusiendelee kuvitoa viungo vyetu kwa dhambi, lakini Bwana tuvitoe viungo vyetu kuwa silaha za haki e Bwana katika Yesu Kristo. Ninaomba Bwana mabwana, nikiwabariki watoto wako mfalme wa wafalme. O Mungu mtakatifu, ikiwa viungo vyetu vimehusika Baba mtakatifu kuharibu maisha ya wengine, Baba tunaomba toba na rehema. Ikiwa viungo vyetu e Bwana vimehusika kuharibu maisha yetu kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya hasira, Baba tunaomba toba na rehema. Tusamehe Mungu wetu, maana uliteswa pale msalabani ili kutuweka huru e Mungu mtakatifu. Baba tusaidie mfalme wa wafalme, ili tuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen.